Asalamu alaikum Mtanzania, asalamu alaikum mwanamichezo mwenzangu, nikualike tena viwanjani ndani ya uwanja na ndani ya dakika 90 za kushuhudia mtanange wa kukata na shoka. Ni ndani ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba Sport Club akiwa anashuka dimbani dhidi ya US Gendarmerie Nationale, yani USGN ukiwa unaipenda kuita hivyo hapa Nigeria, timu ambayo inashiriki ligi ya Nigeria Premier League, anashuka dimbani dhidi ya mnyama mkali mwakilishi wa Tanzania Simba Sport Club ambaye ni bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League. Leo ni mchuano wa pili baada ya Simba Sport Club kuibuka kidedea katika mchuano wa kwanza pale jijini Dar es Salaam ambapo alifanikiwa kupiga ASEC Mimosas bao 3-1. Hivyo leo anashuka dimbani akiumana na USGN, mtanange ambao unakadiriwa kuwa mtanange mkali na wa kukata na shoka, huku mashabiki wengi sana wakiwa wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaibuka na kuangalia ni nani anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini kabla hatujashuka dimbani, nikuambie tu hiki ndo kituo chako bora kitakachokuletea matangazo live kutoka hapa Nigeria. Hii ni Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe na kutani on notification kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka live kuonyesha mtanange huu kutoka hapa Nigeria. Sasa katika mtanange wa leo, kabla hatujashuka dimbani, nitakuletea tu zile overview za hapa na pale dhidi ya timu zote mbili. Nitakutajia vikosi vitakavyoanza, yani ile first 11 kwamba ni nani anaanza na ni nani yuko benchi, lakini pia nitakuletea taarifa mbalimbali za makocha, makapteni juu ya mchezo wa leo, wanauonaje na utakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini pia utapata kujua kwamba katika makundi haya ni nani tayari ameshaanza kuliongoza kundi lake na ni nani anashika mkia na ni michezo gani iliyobaki na ni michezo gani inayofuata baada ya mchezo wa leo. Sasa Simba akiwa ametoka nyumbani Tanzania kuhakikisha kwamba anawakilisha vyema kabisa nchi yake, na hivyo amewahi kuibuka kidedea katika mashindano haya ambapo mchezo wa kwanza aliupiga akiwa nyumbani, hivyo alifanikiwa kuibuka na pointi 3 dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini pia hiyo haimfanyi akate tamaa na kuona kwamba yeye ndo mshindi wa michuano hivi. Bado safari ni ndefu, angali hii ni hatua tu ya makundi. Lakini kwa upande wa USGN pia nao sio wabaya, kwani katika ligi ya Niger Premier League wameonekana ni vinara wa ligi hii wakiwa wanafanya vizuri. Hivyo mechi ya leo itakuwa ni mechi babu kubwa na ni mechi ya kukata na shoka. Lakini pia nimepata nafasi ya kuongea na makocha wa timu zote mbili wakihakiki na kusema kwamba mechi ya leo itakuwa ni mechi kali ya kukata na shoka, kwani kila mmoja anatamani kuibuka na matokeo chanya ambayo yataiweka timu yake katika nafasi nzuri kuhakikisha kwamba anaendelea na michuano hii huku akiwa ni kifua mbele. Tutapata kumsikia kocha mkuu wa Simba Sport Club Frank Pablo, ambapo amepata nafasi tukapiga naye story mbili tatu auzungumzie mchezo wa leo na kusema kwamba mchezo wa leo unaonekana kuwa mchezo mgumu, lakini hivyo haimaanishi kwamba ndio tayari amekata tamaa kabla hajaingia uwanjani. La hasha, ameshajipanga na vijana wake amewaandaa vizuri kisaikolojia, lakini pia wamefanya mazoezi mengi. Lakini pia anasema hali ya hewa ya hapa Niger haitofautiani sana na ya Dar es Salaam, hivyo vijana wake wamekaa papo tayari hali ya hewa na hivyo wako tayari kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Nia yetu ni kuwa na matokeo chanya, hivyo tunatamani kushinda katika mchezo wa leo, lakini pia hiyo itatufanya sisi kuwa katika wakati mzuri na kujiandaa vyema katika michuano inayofuata. Kocha Pablo alisikika akisema kwamba vijana amewapa mbinu nyingi sana za kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo, kwani anawajua vyema USGN ni kikosi kikubwa, kikosi kipana ambacho kina wachezaji wazoefu na wenye kutumia mbinu nyingi sana wakiwa ndani ya uwanja. Hivyo naye amekuja na mbinu zake ambazo hajawahi kuzitumia, hivyo atazitumia leo kuhakikisha kwamba anaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini pia kocha wa USGN anasema leo ni mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani, hivyo hatamani kabisa kupoteza mchezo huu.
Kwani itakuwa ni aibu sana kwa kupoteza mchezo akiwa nyumbani. Hivyo itamjengea hofu kwamba atakosa kushinda katika michuano ile ya nje, lakini pia michezo mbalimbali inayofuata. Hivyo amejipanga vyema, ameandaa na amefanya mazoezi mengi, lakini pia benchi la ufundi limefanya ufundi wake kwa nafasi yake, lakini pia naye ameandaa kikosi kwa nafasi yake. Hivyo itakuwa ni rahisi kuikabili Simba ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia wachezaji wa kimataifa, na hivyo leo anatamani sana kuibuka kidedea, kwani itakuwa ni mechi yake ya kwanza dhidi ya Simba Sport Club. Lakini pia makapteni wengi wameongea, huku nikimsikiliza John Bocco ambaye ni kapteni wa Simba Sport Club, lakini pia Aishi Manula ambaye ni goalkeeper alisema kwamba tumetumwa na Tanzania kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na tunaiwakilisha vyema nchi yetu. Hivyo nia yetu leo ni kuwa na matokeo chanya ambayo itatuweka katika nafasi nzuri ya kuendelea katika michezo inayofuata. Hivyo tumejipanga kucheza kama timu na kufuata maelekezo yote ya benchi la ufundi, lakini pia yale yote aliyosema kocha kuhakikisha kwamba tunafanyia kazi tukiwa ndani ya uwanja. Hivyo inatujengea sisi kuwa na confidence ya kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Lakini pia wachezaji wa USGN wanasema kwamba wamewapokea Watanzania na ni wachezaji ambao wanajua, wameona katika michuano mbalimbali ya kimataifa, hivyo hawana hofu sana kutokana na kwamba wamejipanga vizuri na kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea katika mchezo wa leo, angali pia wako nyumbani, hivyo inawajengea confidence kubwa namna ya kuikabili Simba Sport Club. Basi nikwambie tu dakika 45 za mwanzo nitakwambia kwamba mchuano huu unaanza hivi punde, hivyo uwe karibu na simu yako na usiende mbali, kwani hapa ndiko kituo chako bora. Lakini pia nikuletee zile first 11 za kipindi ambacho makocha wameanza, kwamba ni nani anaanza, ni nani anakaa benchi. Nikianza na timu ya Simba Sport Club ambao wao ndo wageni wa mchezo huu. Goalkeeper atakuwepo ni Aishi Manula kama ilivyo kawaida, Tanzania 1. Namba 2 atakuwepo ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Joshua Nyango, beki la kulipwa nambari 5, Enoko Inonga Baka ambaye pia amekuwa amefanya vyema sana akiwa na Simba Sport Club. Jonas Mkude Nungunungu, huyu ni kiungo mzuri sana ambaye Simba wanamtumia na kuleta mabadiliko saa yoyote. Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, Meddie Kagere, Peter Banda, Rally Bwalya. Hichi ndo kikosi cha Simba Sport Club ambacho kinaanza katika mtanange wa leo, lakini sabu akiwa Ali Salim, Israeli Mwenda, Gadiel Michael Wawa, Erasto Nyoni, Mzamiru, John Bocco, Mhilu, lakini pia na Mwinuke. Hiyo ndio itakuwa sabu ya Simba Sport Club. Tayari hiyo hapo ni line hapo ya Simba ambayo inaanza. Hivyo wewe ambaye ni shabiki wa Simba Sport Club utaweza kutoa maoni yako na kusema kwamba kocha amefanya maamuzi gani kwa kumwanzisha aidha Rally Bwalya au Peter Banda, Meddie Kagere au Sakho, Medie Sadio Kanouté ama Jonas Mkude. Utatoa maoni yako hapo na utatuambia ni nini kocha alichokifanya na kuna matumaini gani katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa timu pinzani, kikosi tayari nina ile line up ya first 11. Goalkeeper atakuwepo ni Soumalia, lakini beki namba 2 ni Senyi, namba 3 ni Musar, beki ya kushoto ni Abdul Alhahi, lakini pia atakuwepo Karimu, lakini atakuwepo winga wa kulipwa huyu ni Abubakar, lakini pia Chaubo Abu, lakini pia Gileba Mido hapo katikati akiwa ni Mauduu, lakini pia upande wa kulia kule winga ni Abao Bakari, lakini huyo forward ambaye ni forward mbaya sana ambaye amekuwa akitupia magoli mengi sana, huyu sio mwingine ni Adebayo. Lakini pia pale kwenye sabu yuko Deo Bonyenye, lakini Abo Fotal Deja, Abul Fitila, Sadi Hamisu, Mohamed Sounya, Foruku Idrisa, Osman Wahebu na Abdul Karimu Mumude. Hao ni ile sabu ambayo iko ndani ya kikosi cha USGN. Sasa kwa upande wa timu zote mbili tayari ziko Uwanjani. Hivyo mtanange unaanza muda sio mrefu, bado sekunde kadhaa kuanza kwa mtanange huu. Hivyo ni wewe kuwa karibu na simu yako kwenda kushuhudia mtanange huu na kuona ni nani anaibuka kidedea. Mimi naiombea Simba kuibuka kidedea kwa sababu inaniwakilisha vyema mimi kama Mtanzania na mimi kama shabiki wa Simba. Nazidi kusema nguvu moja.